Yes, mambo vipi? Jean Charles Ahoua. Unajua, yes, una haki ya kumlaumu Jean Charles Ahoua kwa alivyocheza dhidi ya Gaborone, kwa sababu alipata nafasi ambazo kiukweli kila mtu alitarajia kwamba ataona matokeo mazuri kwenye nafasi alizopata Jean Charles Ahoua, lakini hakuzitumia hivyo inavyotakiwa. Yes, una haki ya kumlaumu. Yaani 100% una haki ya kumlaumu. Lakini hebu tuangalie matukio aliyofanya nje ya uwanja hawa Gaborone ni makubwa sana. Ushirikina ulikuwa mkubwa sana. Yes, unaweza ukamlaumu ukasema Jean Charles kanakosaje pale, lakini kiukweli inabidi uangalie video sababu zinazotembea, yule golikipa alivyokuwa anafanya nini uwanja kwenye goli. Yawezekana hivyo ndio vilichangia hata Jean Charles Ahoua kukosa nafasi. Hata mimi nilimlaumu Jean Charles Ahoua mara ya kwanza. Nilisema mchezaji gani huyu? Mbona anacheza ovyo? Lakini nimekuja kuziangalia zile video, nimekuja kuona oh, tatizo sio kucheza ovyo Jean Charles Ahoua. Tatizo hawa Gaborone walikuja kimbinu ya kumaliza game nje ya uwanja. Walipambana sana. Fanya ushirikina sana. Yaani wanaamini kwamba wao mpira ni ushirikina. Yaani wanaamini. Yaani unajua Gaborone walikuja kwa kuamini kwamba tunafuzu. Tukifanya ushirikina wetu kwa Mkapa, tunafuzu. Lakini kumbe walikuja kugundua yes, ushirikina ufanye lakini ya timu uwe nayo. Ushirikina ufanye lakini timu uwe nayo. Ukiwa na timu nzuri ndipo hata ukifanya ushirikina utafanikiwa. Leo huwezi ukaenda kuiroga Barcelona afu timu yako ikawa Gaborone ukasema mfuka Barcelona kwa sababu nimewaroga. Yaani wewe ukapambana na akina Lamine Yamal kwa ajili kwa kupitia uchawi wako. Haiwezekani. Ndicho alichokifanya Gaborone. Gaborone walikuwa more direct kwenye kutumia mbinu za kivita nje, mbinu ambazo hazikuwalipa. Lakini Jean Charles Ahoua kiukweli amewadisappoint washabiki wa Simba. Amewadisappoint kwa kiasi kikubwa sana sana sana. You can't believe kwa nafasi zilizozikosa. Yaani unakuja unamwangalia unasema yes, kama uchawi umefanya kazi. Kuna mmoja alimtoka paka kipa, alimtoka beki, akamtoka na kipa. Goli analiona lile, anapiga nje. Kuna nyingine imeletwa. Nikizaa zile nafasi zile nasema oh my God. Jean Charles Ahoua, what are you doing? What are you doing, Jean Charles Ahoua? Yes, unaona kabisa clear chance ya kuwin game, lakini nothing. Kiukweli inabidi apambane na ajue kwamba mipira ya Kiafrika nje ya uwanja inachukua nafasi kubwa. Sasa kama ana mganga wake akatesti mambo, akatesti ili mambo yawe sawa, akatesti huko. Bila hivyo atoto.